Iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote,
Ambia mwenzako asikie hiyo.
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Amen. The mystery hidden for ages and generations, but now revealed to his saints. To them God chose to make known how great among the Gentiles and the riches of the glory of his mystery, which is Christ in you, the hope of glory. Hey. Wewe soma hiyo 27 alafu
27 ambao, acha nianzie hiyo 26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani tumaini la utukufu.
Naye ni Kristo.
Naye ambao Mungu aliupenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Amen. Sasa sema maji yako. Hallelujah. Siri iliyofichwa from generation to generation has become revealed to saints. Ya kwamba siri iliyofichwa miaka mingi imekuja kufunuliwa watakatifu. Imekuja kufunuliwa hao wenye wako hapa ndani. Imekuja kufunuliwa huyo kijana mwenye amekaa hapo, huyo mzee mwenye amekaa hapo, huyo mama mwenye amekaa hapo, huyo mwenye ako hapo nyuma. Hiyo siri na utajiri uliofichika, na huo utajiri ni Kristo Yesu. Ambia mwenzako, hata kama walikuroga kisiri, leo utafunguliwa hadharani. Ambia mwenzako, hata usipopiga makofi, sitegemei makofi yako. Nina imani ya kwamba leo kule uliwekwa utatoka tu. Siri zote zilizotumika kufunga mama yako, kufunga baba yako, kufunga ndugu yako, kufunga boma yako, leo zinawekwa hadharani. Kuna wachawi nyumbani watakuja kuomba msamaha kwenu. Kuna waganga wanakuja kuomba msamaha, yale walioyafanya wanakuja kuomba msamaha. Wanasema hatukujua tunacheza na nani. Maana Yesu sasa atajifunua ndani yako. Aliyekufa kwa msalaba atajifunua ndani yako. You will be unstoppable. The glory of God. Nguvu za Bwana zitaanza kutembea na wewe, ya kwamba siri zilizofichika zinaenda kuwekwa hadharani. Marafiki wabaya wanawekwa hadharani. Marafiki waongo wanawekwa hadharani. Kila anayekutafuta anawekwa hadharani. Anayekuwinda kazini anawekwa hadharani. Aliyekuendea kwa mganga anawekwa hadharani. Aliyekuendea kwa uchawi anawekwa hadharani. Kila siri zilizofichwa zitafunuliwa wazi. Walioenda kwa waganga wakachukua madawa watatembea nayo kwa mikono hadharani, ya kwamba Mungu anaenda kuexpose. God is going to expose every wrong people. God is going to expose every enemy. Ya kwamba Mungu anaenda kuweka maadui zako hadharani. Leo macho yako inafunguka, utajua ulifungiwa wapi, utajua walikufungia wapi. Macho yako ifunguke, macho yako ifunguke, mikono yako ifunguliwe. Leo hii kuna watu mahali hapa mtafunguliwa. Sikia, ninaona Yesu kwa sababu ya nguvu ya msalaba na siri ambazo zimefichika, anafichwa, anawekwa kwa msalaba, anawekwa kwa msalaba. Yesu anawekwa kwa msalaba. Wezi wanafungwa mmoja hapa na mwingine anafungwa hapa, akiwa kwa msalaba amenyamaza tu, akiwa kwa msalaba amenyamaza tu. Mwizi anasema, wewe kama ni mwana wa Mungu usijitoe hapo, kama wewe ni mwana wa Mungu usijitoe hapo. God bless you. Na usongeze hii kidogo. Ikiwezekana uiweke huko nyuma. Yesu anaulizwa, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujikomboe kutoka kwa msalaba. Kuna watu wanakuuliza, wewe tangia uokoke umepata nini? Tangia uende kanisani imekufaidi nini? Sikia, ninaona Yesu anatetewa na mwizi msalaba. Mwizi mmoja anasema achana na Waliandika jina lako kwa nyumba ya mganga, kuna mganga atakutetea. Munaenda kutetewa mpaka na waganga, munaenda kutetewa mpaka na wachawi, munaenda kutetewa mpaka na maadui zenu. Kuna mtu anainuka aseme ah, nasikia kuna mtu anainuka anasema hapana, hapana. Kuna chairman wa wachawi anainuka anasema futa jina la huyu kwa hiki kitabu, futa. Kama hamtafuta nitasema. Kuna watu mnaenda kutetewa mpaka na waganga, mahali majina yenu yaliwekwa kwa kaburi. Kuna mganga anachomoka anaenda kuyatoa, kuna mganga anachomoka anaenda kuyatoa, mmoja wao anainuka. Kuna watu mtatetewa, ninaona mkitetewa na wachawi, ninaona mkitetewa mpaka na maadui. Kuna watu watakosa amani mpaka nyinyi mubarikiwe. Kuna watu hawatalala leo, kuna watu hawatapata amani leo mpaka wewe upate kazi, mpaka wewe uoleke, mpaka wewe ujenge, mpaka biashara zako ziinuke. Kuna watu hawatapata amani. Yesu anasababisha unatetewa mpaka kazini, unatetewa mpaka na supervisor, unatetewa mpaka na manager, unatetewa mpaka na mkubwa. Yesu anafichua siri zake leo. Mahali waliweka nyota yako, kuna mtu anashuka anakutetea mpaka nyota yako irudi, anakutetea mpaka ndoa yako irudi, anakutetea mpaka upone. Kuna watu mnaanza kutetewa kule kazini. Kuna mkubwa anasema hapana, mumezungua huyo kijana. Kuna mkubwa anakutetea mpaka uwekwe promotion. Kuna mkubwa anakutetea mpaka uwekwe promotion. Unatetewa leo, unatetewa leo. Hata mama mkwe aliyekufukuza atakutetea, mama mkwe aliyekuacha atakutetea, father in law atakutetea kwa ndoa yako. Unatetewa leo. Ikiwa Yesu anatetewa msalabani, Yesu anainua mtetezi. Utatetewa na waliokukataa, waliokufukuza wanakurejesha, waliokuacha wanakutetea. Yesu anaachilia mwamuko mpya, mwamuko mpya, a new grace, mwamuko mpya. Wale walioungana kukuangusha, Yesu anawafanya wanaungana tena kukutetea. Unatetewa mpaka urudishwe kazini, unatetewa leo. Walioungana, walioungana maishani mwako leo unatetewa, leo unatetewa, leo unatetewa. Waliungana kule nyuma, sasa saidia, saidia. Kuna watu wanatetewa, kuna watu wanatetewa. Yesu anawatetea, Yesu anawatetea mpaka upone, mpaka ukombolewe, mpaka uinuliwe. Unatetewa. Leo mtetezi wako lazima asimame. Asa saidia hapa, saidia hapa. Leo mtetezi wako, mtetezi wako. Asa saidia huyo, shika miguu, asa saidia miguu, shika hiyo miguu. Kuna watu wanatetewa na Jehova, kuna watu wanatetewa. Kulikuwa vita vingi, leo unatetewa na Jehova, unatetewa na Jehova. Kule ulikataliwa, kule ulikataliwa, ndoa yako ilivunjika, leo unatetewa, unatetewa. Mtetezi wako, mtetezi wako, mtetezi wako, mtetezi wako. Nani alifunga maisha yako? Waliweka maisha yako kwenye kaburi, leo unatetewa, unainuka leo, unainuka leo, unatetewa leo. Ninaona ukitetewa hiyo shida umekaa ndani yake kwa miaka mingi. Asa saidia hapa, asasi msizunguka hapa, chukua vitambaa hapa haraka. Asasi wenye wako mama kanisa, msikaa hapo, mtuache hapa, chukua vitambaa hapa. Yoyote aliweka maisha yako kwa kaburi, yoyote waliungana wakafunga ndoa yako, wowote waliungana wakakuharibia kazi, ninatuma roho, wataungana tena wakurudishe kazi, wataungana tena wakurudishe kazi, wataungana tena wakurudishe kazi. Walioungana wakaangusha ndoa yako, walioungana wakaangusha biashara zako, wanaungana warejeshe biashara zako. Leo mtetezi wako ndio. Mtetezi wako, mtetezi wako ndio. Sasa saidia huyo, sasa Felix, mnafanya nini? Saidia huyo. Kila roho iliyowekwa kwa maisha yako, haya, funga hiyo miguu, hayo madhabahu yanakamatwa. Kila uchawi yoyote aliungana, waliungana wakafunga maisha yako, waliungana wachawi wa nyumbani, radi radi radi, ndio ndio moto, nguvu za Jehova, nguvu za Jehova, kila kifungo, kila madhabahu, kila uchawi ukamatwe, ukamatwe, majini yakamatwe, laana zikamatwe, radi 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 radi, moto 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 kila mahali, mshako radi, wachawi wapiwe wapiwe wapiwe. Leo mnafunga mtu miguu vizuri, vile waliungana, vile waliungana wakakamata maisha yako, wanaungana tena unarejeshwa. Vile waliungana wakaharibu watoto wako, vile waliungana wakaharibu watoto wako, leo wanaungana wanarudisha watoto wako, wanaungana wanarudisha ndoa yako, wanaungana wanarudisha ndoa yako. Ninaona ndio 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 ndio. Yesu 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 Yesu, achilia radi radi, musako musako, kila kifungo, kila madhabahu, kila uchawi ukamatwe, radi, moto moto. Mahali waliungana wakakamata nyota yako, wakakaa kwa vikao, wakakaa kwenye makaburi. Usiku wa leo, mchana wa leo, radi ya damu ya Yesu ndio hiyo, radi ya damu ya Yesu ndio hiyo juu yako, juu yako. Kuna watu wanashukiwa na moto, kuna watu wanashukiwa na minyororo inakatika, minyororo inakatika, makaburi yanapasuka, mahali waliweka maisha yako ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ah! Ndio hiyo, ndio hiyo. Yes, yes, yes. Achilia ukombozi, achilia ukombozi. Waliweka magonjwa kwako, waliweka magonjwa kwako, wanaungana, hiyo magonjwa inatoka. Kuna watu magonjwa inachomoka, magonjwa inaondoka ndani yako. Aya, ah! Radi ya damu ya Yesu. Vile waliungana wakamaliza kazi yako, vile waliungana wakamaliza ndoa yako, vile waliungana wakaua wazee wenu, wakaua mama yako, wakaua baba yako, wakaua ndugu yako, vile waliungana. Yesu ameanza, Yesu ameanza, ameanza kuwatafuta. Msako ndio hiyo, wachawi wanatafutwa, msako ndio hiyo, wachawi wanatafutwa, msako ndio hiyo, msako ndio hiyo. Kaa tayari, naona msako, msako kila mahali, msako kila mahali. Vile waliungana, Yesu anaanza, anawatafuta, Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta, ndio hiyo kila mahali. Yesu anatafuta, anapiga kila mnyororo. Vile waliungana wakaua mtoto wako, vile waliungana wakaua mtoto wako, vile waliungana wakaua mtoto wako. Yesu ameanza safari ya kupambana na wao. Yesu ameanza safari ya kupambana na wao. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mahali waliungana, kuna radi inashuka, kuna radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto kule nyuma, radi ya moto hapa mbele, radi ya moto, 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 radi ya moto. Wapiwe mchawi akufe, mchawi apiwe, muganga apiwe, devil worshiper apigwe, majini yapigwe, uganga upigwe, madawa yapigwe. Vile waliungana wakafanya watoto wako wazimu, vile waliungana wakafanya mtoto wako kiwete, vile wafanya mtoto wako mwanawazimu. Yesu anaungana, anainuka kudai, kudai, anadai kila mchawi. Mchawi anapigwa mali yako, mganga anapigwa mali yako, majini anapigwa mali yako, Illuminati wanapigwa, roho zote za kuzimu, makaburi ambayo wamechimba, laana ambazo wametumia, kila Siri zote za giza, falme zote, vioo. Kuna wachawi wanatumia vioo, wanatumia vioo kuangalia maisha yako. Hiyo vioo inapasuka, hiyo vioo inapasuka. Kila kioo cha mchawi kinapasuka leo. Kila kioo, kila kioo kinachotumika, hicho kioo, kioo cha mchawi, nyoka inakufa, nyoka, nyoka, nyoka ikufe, nyoka ya mchawi ikufe, nyoka ya mchawi ikufe, nyoka ikufe, nyoka ikufe, nyoka ikufe, nyoka ikufe. Ugonjwa, masturbation, kuumwa na mgongo, diabetes, diabetes. Sasa saidia hapa. Aliyeweka ulevi kwako, diabetes, magonjwa ya kuumwa na mgongo, kifua, asma zote zikusanywe na zishikwe pamoja.